Lazima mkitaka kufanya kazi mnatengeneza utaratibu, hiyo ni sawa, lakini utaratibu hauna maana bila kufuatwa, hauna maana. Kwanza haifai kujaribu kufanya kazi bila utaratibu, haina maana. Lazima kweli utengeneze utaratibu, utaratibu wa kuwajibika na jinsi ya kuanza na jinsi ya kuendelea na jinsi ya kumaliza. Lazima kweli uwepo utaratibu. Mara nyingi sana tunafanya mambo bila utaratibu, na serikalini mara nyingi sana hilo ndio moja ya matatizo yetu, serikalini, viwandani, mashambani, tunafanya kazi tu bila utaratibu. Kwa hiyo wakati mwingine tunachelewa, wakati mwingine mambo yanakwenda ovyo, wakati mwingine unastukia zana fulani hazipo kwa sababu hukuzifikiria kwa namna ya utaratibu. Kwa hiyo kweli ni vizuri sana kupanga utaratibu, lakini serikalini na nadhani vile vile katika mashirika yetu, wakisha kutengeneza chart kama ile wanaridhika kabisa, wanaridhika kabisa. Wanasema mzee, tuna utaratibu. Ukiambia nionyeshe, anasema si huu hapa, anaonyeshwa, unaonyeshwa utaratibu kwenye karatasi namna hii. Sasa utaratibu ukiandikwa vizuri, lakini la maana ukifuatwa. Kwa hiyo PESP walinieleza utaratibu wao mzuri sana, mimi nikaelewa kwa kiasi fulani, nilielewa kwa sababu kwanza waliniletea maandishi yale nikayasoma, nikaelewa elewa kidogo, alafu wakanieleza nikaelewa, halafu wakaenda kunionyesha shule. Shule ya kwanza kabisa, katabu kale ka shule ya kwanza kabisa, nilisema ndicho nilichoandika. Lazima mtekeleze yaliyoandikwa, kwa sababu msipoyatekeleza, kwanza hamjui jinsi mambo yakienda vibaya, hamtajua kama mliojipangia ndiyo mabaya, na hamwezi kujua jinsi ya kujisahisha. Kwa hiyo lazima mfate utaratibu kama mlivyopanga. Sasa yasipokwenda vizuri, mseme ah, mbona tumefanya kama tulivyopanga, kwa nini yamekuwa vibaya? Kwa nini haya matokeo yake si kama tulivyoyatazamia, na kumbe tumefanya kama tulivyopanga? Hapo ndipo mnapoweza kusahihisha vizuri zaidi, lakini bila kufuata utaratibu ule hamtaweza kujisahihisha vizuri sana. Na mimi nilifurahi sana na mpango ule wa PESP. Matumaini yangu ni kwamba utaendelea na kwamba kweli walimu watajitahidi, lakini si walimu peke yao. Matumaini yangu ni kwamba uongozi mzima wa chama na serikali watasaidia mpango ule uendelee vizuri. Mimi nadhani ni mpango mzuri. Huko nyuma tumefanya makosa sana, tumeandika, mimi nimepiga kelele nyingi sana elimu ya kujitegemea, lakini bure tu. Ndio maana nasema kuandika peke yake hakutoshi. Tumeandika vizuri sana, mimi nadhani nimeandika vizuri sana katika kueleza elimu ya kujitegemea, lakini imebaki ni kwenye maandiko tu, haitekelezwi. Sasa watu wanasema elimu ya kujitegemea Tanzania imeshindwa. Imeshindwa wapi? Nani kajaribu? Sasa mnasema kitu kimeshindwa tu bila hata kujaribu. Hatukujaribu, watu wamekaa tu hivi kana kwamba jambo lenyewe halina maana. Lazima kuwa na elimu, kuwapa wanafunzi elimu itakayowasaidia katika maisha yao. Hamwezi kutoa elimu tu hivi hivi, haiwasaidii wanafunzi katika maisha yao, na ndiyo maana yake lazima tutoe elimu ya msingi itakayowasaidia Watanzania hawa wanaopewa elimu hii waweze kuishi maisha mazuri zaidi kuliko ambavyo wangeishi bila kupata elimu. Lazima tufanye, lakini elimu ambayo tumekuwa tunawapa wanafunzi wetu ni elimu ya ukimbizi, ni elimu ya ukimbizi, ni elimu ya kukimbia matatizo. Vijijini maisha yetu si mazuri. Sisi ni watu tunaishi vijijini, maisha yetu si mazuri. Kwa hiyo ulitazamia kwamba elimu tutakayowapa Watanzania ni elimu ya kukabiliana na matatizo yale hapo tunapoishi, hapo kijijini. Ufundi, maarifa ya kukabiliana na matatizo yetu tuyaondoe taratibu taratibu, tunayaondoa na maisha yetu yanaendelea kuwa mazuri. Hapana, sivyo tunavyofanya, sivyo tunavyofanya. Tunatoa elimu ya kukimbia matatizo. Kwa hiyo wasomi wetu wa juu wanakimbia, hawataki kukaa vijijini, na hao wanaofaulu kukimbia ndio tunaita wanafaulu. Tunasema mwanangu amefaulu, manake amepata elimu ya kumwezesha kukimbia kijijini.
Ndio hao anapata form 1, mama anafurahi, baba anafurahi, mtoto wake amepata elimu ya kumwezesha kukimbia kutoka vijijini. Nafurahi kabisa. Hao waliobaki wanaitwa, wanasema wamefeli, na wazazi wao wanasema hivyo, na ndugu zao wanasema hivyo, na walimu wanasema hivyo, na viongozi wa chama wanasema hivyo, na viongozi wa serikali wanasema hivyo, watoto wamefeli. Wamefeli nini? Hawakuweza kwenda secondary, hawakuweza kukimbia kijijini. Lakini waende wapi? Watakwenda wapi? Madarasa tuliyo nayo yanatosha katika kila watoto 100 wanaomaliza darasa la 7, yanatosha kuchukua watoto watatu. Sasa watoto hawa mliwatazamia waende wapi? Watakwenda wapi? Mnawasema tu, mnawapa sifa mbaya tu kwamba watoto hawa wamefeli. Wamefeli kwenda wapi? Hawawezi kwenda, watoto 100 hawawezi kwenda kusoma katika madarasa ambayo yanatosha watoto watatu. Sasa kama kuna kufeli, serikali mmefeli kujenga madarasa ya kutosha kuwachukua watoto wote hawa wakimaliza darasa la 7 waende form 1. Kama kuna mtu kafeli, ni serikali imefeli. Lakini watoto hawa hawakufeli, wamemaliza mpango mliowapangia. Miaka 7 mmesema nyinyi watoto mtasoma miaka 7, wamesoma wamemaliza. Badala nyinyi ya kuwafanyieni sherehe ya kumaliza, mnawasema wamefeli na hamwafanyii sherehe za kumaliza. Hawafanyi, wanafanya form 4 ndio. Hawa hapana, hawa wamefeli. Badala ya wazazi wanakwenda shuleni pale wanafanya sikukuu na sherehe za watoto hawa wamemaliza, wazazi wanalia, wanawafanya watoto wanalia, wanasema wamefeli. Jambo baya sana. Mimi kweli silipendi sana hili, linaniudhi sana.